Channel 10.
Katika kukabiliana na uhalifu unaotokana na kukua kwa teknolojia, serikali ya China imeanza kutekeleza mradi wa upanuzi wa shule ya polisi Tanzania iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo inajenga majengo kwa ajili ya mabweni, utawala na madarasa ya mafunzo ya masomo ya kompyuta kwa askari wa jeshi la polisi. Mwandishi wetu Tadei Masawe ana taarifa zaidi.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo hayo, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Lameck Nchemba amesema mradi huo mkubwa utaondoa changamoto kwa askari katika kukabiliana na vitendo vya kihalifu nchini na kuzalisha askari wengi wenye ujuzi na utaalamu wa kutosha katika kuimarisha masuala ya kiusalama.
Mheshimiwa Rais alishatoa dira ya kuunganisha database zote katika nchi kuwe kunakuwa na center moja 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 katika vitu vinavyofanana. Sasa ni wakati mwafaka hata sisi vijana wetu wawe na ujuzi wa masuala ya kompyuta, lakini pia si tu kompyuta, kwa kutumia kompyuta waweze kusoma masomo yanayohusu uhalifu unaoweza kutokea kutokana na kukua kwa teknolojia kwa kutumia vitendea kazi hivyo ambavyo vitakuwa na zana za kisasa za kujifunzia.
Awali katika taarifa yake, msimamizi wa mradi wa kampuni ya ujenzi ya Jiangsu Jandu Bwana Zhang Zongjing amesema ujenzi huo wa majengo ya ghorofa mbili yatajengwa kisayansi na ubora wa kiwango cha juu, jengo la utawala, vifaa pamoja na la kufundishia ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 260. Balozi wa China nchini Tanzania Bwana Lu Yuntin amesema China na Tanzania zina urafiki wa kihistoria kwa zaidi ya miaka 50 katika kusaidiana masuala ya maslahi ya msingi na kwamba wataendelea kushirikiana katika kukomesha vitendo vya kihalifu ikiwemo biashara ya madawa ya kulevya, magendo na ugaidi.
Baada ya kumalizika kwa ujenzi, majengo ya masomo ya kompyuta na majengo ya mabweni yatatoa huduma mamboleo ambazo zitaboresha uwezo wa shule ya polisi Tanzania kutoa askari wengi watakaokuwa na akili ya kisasa na ya kitaaluma zaidi.
Na China inataka kuendelea kushirikiana na Tanzania na hudhuria kwenye ujenzi wa uwezo wa utekelezaji wa kisheria wa Tanzania ili kwa pamoja kupambana na vitendo vya uhalifu.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.